Jiachie na Jiti, tairi mpya mjini. Matairi ya Jiti ni imara, salama na yanadumu muda mrefu. Jiti ina matairi sahihi kwa mahitaji yako.
Mkutano mkuu wa mwaka wa jumuiya ya wachangia damu katika hospitali ya rufaa ya mkoa wa Arusha imefanyika, ambapo lengo la ukusanyaji wa damu hiyo ni kukabiliana na upungufu wa damu, ambapo tangu kuanzishwa kwa jumuiya hiyo zaidi ya chupa 10,000 za damu zimekusanywa kwa ajili ya kuwasaidia wenye uhitaji.
Kwa sababu hii ni kazi ya kimungu, kumpa mtu uhai. Sasa wewe ni binadamu na umeamua kwamba utamsaidia Mungu kwenye kuongeza uhai ule Mungu aliompa binadamu. Mimi naamini kuna thawabu kubwa sana. Niombe tuwahamasishe wenzetu ili kama ambavyo sasa mkoa wetu tumeweka rekodi kwamba hatuna uhaba wa damu, ni jambo kubwa sana. Mimi nimekaa kwenye maeneo mengi, kuna wakati tunapata shida mpaka unakuta tunaenda jeshini na ghafla lazima polisi kaa hapo, toa damu. Hakuna namna, kwa sababu hospitali kule sasa tunaona watu wanapotea kwa kukosa damu. Mnaamua kuvamia kwenye chuo tu, jamani, tupate damu kwa haraka. Lakini kwa mpango huu dokta, nakupongeza sana na nawapongeza sana wanafamilia ya uchangiaji damu kwa moyo wenu huu mkubwa. Kwa nini nasema familia yetu? Kwa sababu na mimi nategemea dokta, na mimi nitaanza na hiyo kadi ya chini hiyo ya kuchangia lita 2, lakini najua nitafika lita 30 kama nitaruhusiwa. Nitafika tu lita 30. Mbona wengine wamefika? Na mimi niseme katika hili halina mambo yetu ya Kiswahili Kiswahili yani. Viongozi wa dini mtusaidie kutuelewesha. Unajua kuna wakati mimi na huyu bwana tunatoka Usukumani huko. Kwetu kule bado dini haijashika sana baadhi ya maeneo. Kwa hiyo tuna mambo yetu yani. Ukitoa damu unaambiwa wewe shauri yako. Ndio unapunguza siku hivi. Sijui ukifanya hivi. Hakuna wanasayansi wanatuambia tena inawezekana ukitoa damu ukawa unaboresha zaidi afya yako kuliko kukaa na madamu hayo yaliyorundikana ambayo mengine hayahitajiki.
Jumuiya hii tulianzisha tarehe 8 mwezi wa kwanza mwaka 2021 kwa lengo la kukabiliana na upungufu wa damu na mazao ya damu katika hospitalini. Hii ilikuwa ni kutokana na kuongezeka kwa visa vingi vya magonjwa ya kansa, magonjwa ya figo, changamoto za upungufu wa damu, kupoteza damu wakati wa kujifungua, kupoteza damu wakati wa operesheni na matukio ya ajali ambayo yameongezeka kwa kiwango kikubwa, hivyo kufanya ongezeko la uhitaji wa damu kwa ajili ya kuokoa maisha ya wahitaji kuwa mkubwa. Mathalan, matumizi ya damu yaliongezeka kufikia chupa za damu 500 kwa mwezi kutoka chupa 350 katika mwaka wa fedha 2020/21. Ongezeko hili halikuwa likiendana na upatikanaji wa damu na hivyo kusababisha ucheleweshaji wa huduma kwa wakati. Katika kukabiliana sasa na changamoto hii, Hospitali ya Rufaa ya Mkoa iliamua kuanzisha jumuiya ya wachangia damu kwa hiari, yaani Mount Meru Blood Donation Family, ambayo inajumuisha wananchi wote wenye umri kati ya miaka 18 hadi 65 ambao wana uwezo wa kuchangia damu. Wanafamilia hawa huchangia damu kwa hiari kwa kufuata utaratibu wa kitaifa wa uchangiaji wa damu, ambapo kwa wakina mama ni kila baada ya miezi 4 na wanaume ni kila baada ya miezi 3. Tangu kuanzishwa kwa jumuiya hii, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, jumla ya chupa 10,781 za damu zimekusanywa hadi wakati huu.
Na haya ni mafanikio makubwa sana na majitoleo makubwa sana kwa wananchi wa mkoa wa Arusha kwa ajili ya kuokoa maisha ya wenye uhitaji. Na kati ya chupa hizo, chupa 720 tuliweza kuzitoa kusaidia wahitaji wa nje ya hospitali. Baada ya kuanzisha jumuiya hii, Mheshimiwa mgeni rasmi, malalamiko ya ukosefu wa damu pale unapohitajika yamepungua sana na ni kama vile hayapo. Najua kipindi cha nyuma watu wengi walikuwa wakija hadi ofisini kwako kwa ajili ya kulalamika kwamba wamekosa damu au wanauziwa damu na watu ambao sio waaminifu. Lakini kwa sasa malalamiko hayo yamekwisha kabisa katika hospitali ya mkoa wa Arusha. Kwa hiyo kwanza tunakushukuru wewe binafsi kwa sababu wewe ndio uliyefungua hii jumuiya hiyo tarehe 8 mwezi wa kwanza. Lakini pia tunawashukuru wanafamilia hawa ambao wanajitoa kwa hiari kwa ajili ya kuokoa maisha ya wengine. Mheshimiwa mgeni rasmi, ili kuleta hamasa na kuongeza wigo wa uchangiaji, hospitali iliandaa mwongozo maalum ambao utatambua wachangiaji wa damu kwa kadi maalum. Kwa tulizipa hizi kadi majina, wale wanaoanza ilikuwa ni bronze, na endapo mwanafamilia atachangia hadi kufikia chupa 15 basi tunampa silver card, na atakapofikisha chupa 30 anakuwa na gold. Sasa kadi hizi zinaambatana na kutambuliwa na kupata huduma za kibingwa kwa bei ya punguzo na kulala katika zile wodi zetu za semi private, private na VIP kwa bei ambayo inakuwa ni punguzo kwa kutambua mchango wa hawa watu ambao wanajitoa, lakini vile vile kupata huduma za ICU ambazo ni gharama kidogo kwa bei ambayo itakuwa ni ya punguzo. Lengo letu ni kutambua mchango wa wanafamilia katika kueneza upendo kwa kuokoa maisha wengine ambao wanakuwa na uhitaji.
Leo tumekutana kwa ajili ya kupewa kadi sisi kama wachangiaji wa hiari wa damu katika mkoa wetu wa Arusha, ambapo kadi hizi tulizopewa zina uwezo wa kunisaidia mimi pamoja na watu wa familia yangu wawili kuhudumiwa kwa haraka na kwa urahisi zaidi. Lakini pia nafikiri ni kitu ambacho kinatupa moyo sana sisi wachangia damu, kwa sababu tumezoea tu ile tunaenda kuchangia unapewa zile kadi za kawaida, lakini kadi ambazo tumepewa leo kiukweli zinakosa zinavutia, alafu zinatupa moyo sana. Lakini pia tumekuwa na uchaguzi wa wajumbe ambao wataungana na viongozi wetu. Mimi pia nikiwa ni mmoja kati ya wajumbe ambao wamechaguliwa, na ninaahidi kwamba nitaungana na viongozi wangu pamoja na familia nzima ya wachangiaji damu mkoa wa Arusha kwa ajili ya kuendelea kuhamasisha na kuchangia damu. Lengo letu sisi ni watu waelewe kwa nini tunachangia damu. Unajua kuna zile story mtaani kwamba kuchangia damu sio lazima uchangie kila siku, sijui mwingine anasema damu inauzwa. Yaani story zimekuwa nyingi, lakini sisi ambao tumeamua kuchangia kwa hiari na tunaendelea kuhamasisha watu wengine waendelee kuchangia damu. Kama ambavyo mnajua, damu ni uhai. Kiukweli tunahitaji damu kama sisi wanawake wakati wa kujifungua lazima damu iwepo, ila kuna wenzetu ambao wanapata ajali, kuna wale ambao wanaumwa pia wanahitaji damu. Kwa hiyo uhitaji wa damu ni mkubwa sana tofauti na vile ambavyo watu wanachangia.